Nisaidia kwa shughuli ya shamba nilikuwa nimenunua kule ushago. Kuna mtu nilitumia pesa akaanza kunipeleka hivi hivi, so ikabidi nimtumie yeye. Huyo mwenye nilikuwa nimetumia pesa akanirudishia. Shamba lilirudi.
Ekari ngapi?
Eka 2.
We! Hiyo ilikuwa umenunua pesa ngapi? Eh?
Shamba eka 2, it was around 720,000.
Eh. Guys. Right, bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL, guys. Thank you once again kwa ile support mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni Nyatunge kwa tumefika 102,000, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Na kama huja subscribe mpenzi mtazamaji, na kusiu subscribe, like na ushare, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Ukiniona hapa hivi unajua ya kwamba niko kwa ile kazi yangu jamani, mpenzi mtazamaji, ya kuhakikisha kwamba streets ziko clean, right? Kuna yule mwanadada aliyekuwa ametoka United States of America some 3 to 4 days ago. Nilikuwa nimepost video yake pale, lakini sikufanya follow up maana alikuwa ametravel kwenda kwao pale sehemu ya Western. Sehemu ya Western. Hebu nichukue call tafadhali. Nisikie anasemaje. Sehemu ya Western Kenya. Unajua alifika pale lazima angefika kuona wazazi wake, ajue labda wanasema vipi. Samahani kwa hii kidogo. Alright. Oh, so guys, akasema ya kwamba ni vizuri asalimie wazazi wake waliomzaa, unajua kwa julia hali baada ya miaka 6 si 1 2 3. So nimekuja kufanya follow up. Jamaa alienda kapotea baada tu ya kutoka pale airport. Mnajua vizuri na mnakumbuka vizuri, jamaa alikuwa anaitwa Sultan. Sultan Kumbwe ni jamaa wa TZ. Jamaa wa TZ amekula hela za mwanadada wa Kenya jamani. We, si hapo ni kugumu. Akitorokea pale kwa nyumbani sijui itakuwaje. So hatukuwa tunajua mahali ambapo alikuwa, na afisa Gideon Mwanzia hakuwa pale atusaidie na tracking. Aliniambia kwamba alienda Ethiopia kidogo, sijui ameenda kufanya jambo lipi pale, lakini unajua kazi lazima itaendelea. So daktari ndo ametuleta hapa, akatupea direction, akatuambia kwamba atatufikisha kwa mlango wa yule jamaa penye anaishi na kwa mke wake pale. Namaanisha vipi? Yule jamaa ako na mwanamke mwingine, right? Huyo mwanamke mwingine wako na yeye, so atawazubaisha, lakini hata wakuamanisha kwa sasa. Tutawapata tu kama wametulia kwenye kitanda. Hebu tuelezee kwa undani tujue inakuwaje. Mambo vipi?
Poa sana Brighton.
Ukoaje?
Aje bro.
Usalama?
Karibu.
Mambo kali hapa. Mambo kali, saa ya hela hii.
Acha hizo.
Saa nikikuona najua hela, najua dola, naona dola tu.
Acha hizo. Sasa kumekauka, niko salama.
Salama? Jua inapiga sana.
Tunapambana. So, huyu anaitwa daktari. Ni rafiki yangu sana, tulipatana naye pale YouTube. Akanisaidia kwa shughuli ya shamba nilikuwa nimenunua kule ushago. Kuna mtu nilitumia pesa akaanza kunipeleka hivi hivi, so ikabidi nimtumie yeye. Huyo mwenye nilikuwa nimetumia pesa akanirudishia.
Sio daktari ni wangu huyu.
Si nilimpata kwa YouTube channel yako?
Si yule Oh, unajua umeelezea mpaka nikachanganyikiwa kwani? Eh? Huyu ni daktari wetu, by the way amesaidia watu wengi sana.
Ni daktari nilimpata kwa YouTube channel yako actually.
Yeah, daktari.
So alinisaidia sana.
Sema.
Umesaidia huyu mwanadada wetu.
Nilishamsaidia. Tena amenipigia simu akanielezea ako na shida ingine. Mimi kitu ya kwanza nilimuulizia,
Ule yule kaka wetu yule.
bado ni ile shamba lako lime tena umenyang'anywa? Akaniambia hapana daktari, kuna kitu ingine nafaa nikuelezee, tupatane na wewe unisaidie. So nikamwambia kwa leo hatuwezi patana, acha tupatane kesho majira ya jioni, ukanielezee mimi nitakusaidia.
Alright. So Mary, umepata shamba lako?
Shamba lilirudi.
Ekari ngapi?
Eka 2.
We! Hiyo ilikuwa umenunua pesa ngapi? Eh?
Shamba eka 2, it was around 720,000.
Eh. Guys, yeah, jamaa wa watu ambao wako abroad mnakuliwa hela tu vizuri. Unatuma hela, unafika Kenya unarukwa. Unatumia mpenzi wako hela. Sasa kama huyu tukianza kuongea ni hela ngapi ametumia mtu wake pale, ni machozi tu. Anatuma dola huko. Jamaa anachezea. So tulikuwa tume request tusaidie na direction.
Tujue kama tutajua penye huyo jamaa anaishi, tuone kama hiyo pesa itapatikana. Akikataa kutupea roho safi, basi itabidi umeingilia kati.
Okay. Hata kama alikuwa ametoroka, hajatorokea mbali. Akatuma eneo hii hapa. Na hapo mahali yako nitawapeleka mpaka kwa nyumba. Na hiyo nyumba sahii haiko yeye mwenyewe. Kama tukifika huko tupate mtu ametoka, ni kutoka kwenda kunuka kitu. Lakini mjamaa yeye ako kwa nyumba.
Ako na nani?
Ako na mrembo tu.
Samahani kwa kicheko, lakini wajua nasikia ni kama ni kafuraha fulani ka huzuni. Wajua huyu amespend a lot of money kwa yule jamaa na anasikia sasa hivi jamaa yupo na mrembo kwenye nyumba.
Hiyo najua ni kawaida ya wanaume. Na mwanaume akiona huyu mrembo wake ako nje ya Kenya na anamsukumia kakitu, najua mwanaume ni yule yule.
Wanasema mambo ni ngumu, ni dry spell inamsumbua.
Mambo ni magumu.
Mary, sasa utamsamea ama itakuwaje?
Mi kwanza nataka tu niende nihakikishe ako na mke ama hana mke. Then tuanzie hapo ndio nitajua cha kufanya.
Kuanzia hapo sasa ndo utajua. Alright. Daktari, kazi kwako tafadhali.
Okay, mimi nataka ni wa direct tuende moja kwa moja bako huko ndio kila kitu mjionee.
Tujue. Hey, daktari, si utanifunza hii mambo?
Hii mambo nao ukitaka, najua hiki ni kibao umepatiwa na Mungu. Na nikikufunza labda nikufunza jile uchawi.
So unajua uchawi pia?
Uchawi na mimi sifanyangi uchawi. Ningekuwa ni uchawi we ndio mtu wa kwanza ningeanzia.
Oh, sasa hiyo ni kipawa, kipawa tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu yani.
So
Wah. Director wangu, hii mambo ni ngumu sana. Mary, majuu iko aje? Ni rahisi kupata hela ama you have to strain like vile ambavyo tuna strain tukiwa hapa Afrika?
Kwa sasa akili yangu haiwezi fikiria kuhusu majuu.
Hey, jamani.
Sababu ile stress nimepitia nikiwa huko, kutafuta pesa si rahisi. Si venye mtu una imagine ukiwa huko. Yes, mnaweza ona watu wako huko, mnafikiria watu wako na pesa. Hakuna pesa huko, una struggle ndio upate hiyo pesa, si kiurahisi. So si venye mtu unaweza imagine like nikitoka hapa naenda majuu naenda kuchukua pesa. Hakuna pesa huko, una struggle. Wengine tunalalishwa na ndio upate pesa.
What? Hey.
Si kitu rahisi.
Hey.
Unaosha za watu upate pesa. Si rahisi. Alafu unatumia mtu pesa anakuja kujivinjari nayo huko. Unafikiria anafanya kitu ya maana.
Well, so painful. I understand the situation, but wanasema yatapita. Kila kitu unajua kiko na mwanzo na mwisho, sio? Labda sasa tuseme hii ni mwanzo, lakini ni vizuri pia umefunzwa lesoni. Wakati mwingine pale utakapoenda kufanya shughuli zako mbili pale juu, natumai ama niko sure ya kwamba utarudi pale pale tu. Utajifunza tabia sasa ya kujiwekea hela zako na kutoamini mwanaume ambaye, eh? Anyway, I'm here not to choma for men because I'm also a man. But unajua kuna vitu zingine pale kama jamani, unawekwa tu vizuri. Mbona usijaribu kujiweka kwa kile kiwango, labda kama tuseme ya kwamba ni kutu imekusumbua vizuri. Kutu imekusumbua, utafuta maybe kamrembo pale kidogo, unafanya mbili tatu hivyo unamaliza. Lakini ukijua ya kwamba mwanamke wako yupo pale pale, usije ukawa mwingine. Anyway, I know my advice is kinda weird, but I'm sorry for that. Daktari, tusipite, maana unajua sisi tunakutegemea.
hatuwezi pita. Hatuwezi pita. So nikiwa nimepita, hiyo sio kazi nafanya.
Tunakutegemea kabisa kabisa. Alright. We, but natumai ya kwamba huyu mwanadada atapata haki yake.
Tapata haki yake.
Maana jambo ambalo amelitaja hapa limenishtua kidogo bana. Nasikia amesema ya kwamba wengine wao pale Marekani wanalala.
Sasa atakuwa anaridhika.
Wajua, singetaka kumuuliza kwa ndani kabisa, wajua labda ningempa stress ambayo si suluhisho kwangu, na mimi si mtu ambaye nataka kuleta stress.
Yeah.
Tunaingia hivi. So guys, ukiniona hapa jua ya kwamba pia labda ametembea mtaa wa kwenu pale. Next time usipita hapa, maana nitaanza kufanya hunting ya wapenzi pale, nijue kama kweli watu mko loyal kwenye mapenzi ama mna cheat. Na kama una cheat mambo yatakuharibikia ndugu mpenzi mtazamaji. Lakini kama sijakufikia pale tukosane, si subscribe Tufika 100,000 subscribers alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Right? Wow.
Tumekaribia kufika maeneo. Niwapeleke mpaka mahali mjamaa hapo. Na
Daktari, kwani unaona vizuri tu vile ambavyo unatembea?
kila kitu mimi hapa naonyeshwa.
This must be supernatural powers, eh?
Na tukienda
Mary, songa kidogo hivi watu wasije waka.
mahali tunaenda sio mtu mwenye anaishi nyumba hii.
Kidogo niko kwenye video nimeona ukipita hapo around V Club.
So ni mtu mwenye anaishi nyumba ya kifahari mzuri. Ni kama
Anaishi kwa 2 bedroom ama 3 bedroom?
hii nyumba nimeona mzuri, say one bedroom, ni two bedroom ama three bedroom.
2 bedroom.
Yeah.
Oh my God. Daktari mpaka anasema ni 2 bedroom. Jamani.
So
Jamaa ameweka tu vizuri anaishi kwenye 2 bedroom. Mimi niko hapa bana napiga kazi daily na niko kwenye single room, lakini sio ombi langu niishi kwenye single room.
anaishi nyumba mzuri.
Nataka niishi kwa mansion. My very own mansion hapa jijini Nairobi, alafu tuone mambo yatakuwaje. Ndo wale wale. Ndo wale wanataka wasanitiziwe. Director tu wasanitize. Eh?
Wako peke yao bro,
Wako peke yao wana wa. Eh?
I think nitawapeleka moja kwa moja. Na tukifika huko, hata kama Mary ukipata kitu yoyote, usipiga kelele, mtulie, muongee kiutaratibu. Usikizane.
Wewe utatufikisha pale urudi ama utabaki?
Mimi nitawaonyesha kila kitu, mimi nitoke, nyinyi muongee, mzungumze mengi, mengi mtaniambia kwa simu.
Kazi kwetu sasa. Hivyo ndo mlikuwa mmesikizana Mary. Anakufikisha pale, anakuacha anarudi, sio?
Hivyo hivyo. Ndivyo. So hayo mengine ananiachia mimi mwenyewe.
Alright. Ndo wale ma couples. Tungeanzia pale kwa sanitize, lakini tuko kwenye shughuli, wangeachana papo hapo tu, papo hapo tu. We. Director, mambo ni ngumu. Mambo ni ngumu. Mambo ni ngumu sana. Lakini wajua yakiwa magumu pia tuko na suluhisho ambayo ni mbadala. Jamani. Sasa tuko hapa tungoja magari yasitu.
Okay. Right on. I think sisi tumefika. Gate ndio hii iko hapa, lakini director asimulike gate. Ni kama tukiingia ndani atamulika na niwapeleke kwa hiyo floor yenye anakaa. Muangalie nyinyi mtaingia ndani, lakini na mimi nitatoka.
Anaishi ground floor ama wapi?
Sio ground floor, ni 50 floor.
Fifth floor.
Yeah.
Oh, sisemi kitu.
So
Tuchangamke basi. Guys, tunaleta moja kwa moja tu. Wewe ukiiba mtu atakuitia daktari na atatupeleka mpaka mahali umeficha kitu ama mahali upo. Alright.
tuone kama sasa hapa.
So guys, we are in the basement. Hii inaitwa basement. Eh? Ah, jamani.
So tutapandia hapa.
Sorry?
Tutapandia na hapa mpaka 50 floor. Sijui kama nyinyi mtafika mahali mmesema mmechoka.
Unajua huyu ndo amezoea lift.
Tuko sawa, si tuko sawa.
Huyu amezoea elevators, ma lift.
Hatujazoea lift sababu kazi yenye tunafanya si kazi rahisi. Yeah.
Changamoto.
So tumezoea tu kutembea.
Sawa, leo tuchangamke.
Director, this is so unimaginable in that tunaleta moja kwa moja floor kwenye floor mpaka mahali jamaa amejificha. What? So unimaginable, unbelievable. Lakini jamani, wanaume mnaekwa vizuri na wanawake. Kwanza warembo bana, alafu mnaenda kuchoma kwenye mapenzi jamani, wajua si jambo freshi. Si jambo freshi kabisa, lakini wajua mtapata adabu yenu, au sio? Natumai ya kwamba hii ni floor ya pili, second floor.
Sana kutembea.
Enyewe nimechoka. I'm being honest, nimechoka lakini najua niko kazi. Ama pia umechoka daktari?
Mimi siwezi choka.
Eh?
Tangulia, mimi siwezi choka.
Sasa mtatangulia na mimi sijui huko sasa daktari
Eh.
Mimi niko na wewe, usijali.
na wewe.
Eh?
Twende basi.
Nimechoka ndugu yangu, daktari pia amechoka. Eh? Wah! Eh? Hii ni floor ya ngapi mpenzi mtazamaji? Leo niko kwenye shughuli, naomba unipigie baadaye. Niko kazi, nipigie baadaye. Haya. We. Na leo napata simu ambazo ni mzuri. Wananiambia, oh, nataka nifanyiwe kazi na daktari. Lakini namwambia niko kwenye kazi. Wah! Nimechoka. Nimechoka. Daktari, Mary amechoka. Daktari umefika? We. Right, so guys, kama tumeletwa mpaka hapa hivi, mbona msinipigie makofi kwa kazi mzuri? Subscribe. Subscribe tafadhali tufike 200,000 alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi. Na kama umependezwa na kazi ya daktari, mimi nipo hapa, sitakunyima namba, nitakupa. Alafu utasaidiwa kwenye mambo ambayo nifiche.
So Brighton, nimeshawafikiza na mlango ndio hii.
Yeah. What? Umeamini hiyo? Daktari anasema tumefika. Hii ni fifth floor. Wewe ukianguka hapo utakuwa umezimia kabisa kabisa.
So
Kiatu ya mwanaume hii, kiatu ya mwanaume hii. Viatu za mwanamke mmoja, ukijaribu kuangalia unaona ni size moja. Ni size moja tu. Size moja tu.
Mary,
Usilie. Ni mambo ya kawaida.
hapa ndio maeneo nimekuleta. Unaweza fungua nikiwa hapa uingie, ukiingia na mimi natoka. Na mengi tutaongea kwa simu.
So haijafungwa.
Haijafungua. Ama acha niwafungulie.
Tutangulize tafadhali. Basi msiongee tafadhali.
Haya.
Tusije tukachafua nyumba ya wenyewe tupigwe.
Si wewe unaweza rudi basi. Tutaongea.
So unajua bado wako ndani ndani. Tusifika hapa mseme daktari umetuambia tutakuja tupate watu hapa.
Wako bedroom. Wamelala ama?
Wako bedroom wametulia, ni kuna kitu mbaya wanafanya.
Sawa. So sisi tufanye aje? What next? Like nataka.
So nyinyi mtaenda tu kwa pole pole na Mary ataingia. So atakuwa ni surprise. Amemwambia babe, nimejua kumbe unaishi hapa. So
Ndio nasikia kulia gai. Sawa daktari. Asante sana.
mengi.
Sawa, si wewe tuongea basi.
Director.
Aya.
Sawa.
Hey bro.
Asante.
Sawa, tukupigia simu.
Lakini wewe sio bro wangu, wewe ni kama mtoto wangu. Nimekosea kukuita bro.
Inaeleweka.
Wewe mtanipigia simu mniambie.
Haya. Sawa Mary. Tafadhali hapa ni kwa mwenyewe, usije ukaleta vurugu. Kwanza ngoja nikwambie vile utafanya. Tatulia kabisa, unajua huwezi jua mtu amejihami kivipi. Director. Nataka daktari alisema ni two bedroom. Alisema ni two bedroom. So naona kuna simu iko pale inapigwa, so usichukue. Nataka kuja. Si daktari amesema amemaliza kazi yake, hakuna mtu anaweza piga mwingine. So anzia utafute bedroom iko wapi, uangalie, ukimulika pole pole uone kama wamelala, na ukiwapata wamelala urudi pole pole tu uje tuambie.
Bado mimi hata juzi ninge.
Ngoje, ngoje. Sinaona hata picha ya huyu mrembo hapa bro. Si huyu si wewe Mary? Sio ni wewe?
Haya.
Sio ni wewe? Lakini jamaa mbona ana cheat na naona picha ya Mary hata imewekwa hapa. Sio ni Mary? Ama ni kurogwa jamaa amerogwa.
Alikuwa amefanyia akili.
Sawa, ingia pole pole. Angalie. Mary, wewe tulia hapo tuangalie kwanza. Hakuna mtu hapa.
Hakuna mtu.
Kwani daktari amesema ama hii bedroom nyingine? Angalia hapo, hizi zinakaa washrooms. Tuende pole pole.
Hii si bed.
Hapo hii inakaa choo bro na nini?
Ndio bed.
Washroom. Hakuna. Jamaa hadi amebaiwa fridge bro. Alafu anasumbua. Hebu fungua hapa, tufungue hapa pole pole tu. Tuangalie. Kai.
Wamelala bro. Wako wamelala kabisa.